Mambo.
Mzima.
I miss you.
I miss you too.
Tu Yanga tena sema.
Tu tu.
Asante.
Sasa mbona leo sijaonaona usoni makeup ya 3,000?
Eh?
Makeup yako ya 3,000.
Siwezi kupaka makeup 3,000 hata siku moja.
Ile ya shilingi ngapi?
50,000, 70,000.
Ah, wapi, usinidanganye.
Au hutaki kunijua kama Isambo, ungenijuaje kama niko hivi?
Sasa mbona leo hujapaka?
Kwa nini usinijue kama unatakiwa sometimes unijue kama mamake niko vipi? Kwa sikia kitu umepaka Na mimi nilikuwa kama jini.
Kwamba ukoje? Maki goli 7 bana leo.
Unajiuliza jibu, unauliza swali.
Na waulizeni nyie 7 umeziona?
Ah, ndio umeziona. Wewe nikuulize wewe umeziona.
Mimi sikuona.
Ah, wewe umeziona, sema hutaki kujibu kwamba umeziona.
Sikuona.
Ah, umeziona, sema hutaki kujibu.
Sasa nataka mimi nikujibie.
Ah, goli 7 nimeziona mimi na wewe tumeziona wote.
Mchezo ulikuwa namna gani dhidi ya Rhino Rangers ambao nao pengine walikuwa wanataka nafasi ya kupita katika hatua ya 16 bora?
Nafasi siwezi kuipata kwa Yanga.
Wanapata wapi?
Eh?
Wangeipata wapi?
Sehemu nyingine sio kwa Yanga. Hiyo ndio nafasi ishaendelea tayari. Hii 32 tunaendelea 16 bora itaendelea na robo finali na nusu finali. Kwa hiyo tushaingia kwenye 16 bora. Mtoto atabaki kuwa mtoto, mkubwa atabaki kuwa mkubwa.
Nani mtoto hapo?
Rhino Ranger.
Rhino Rangers.
Eh.
Alionekana kama kuwa mpinzani wa namna gani, kwa sababu kipindi cha kwanza tu tayari goli 5 zilishafungwa.
Ah, unajua ukiona mpaka mtu anafunga goli 5 maana uwezo kashazidiwa tayari. Na maana ana uwezo kumfunga mtu mkubwa. Kwa hiyo amebaki kuwa mtoto mdogo, atabaki kuwa mtoto mdogo yake Minepi. Eh.
Leo mlienjoy football.
Unauliza jibu, unauliza swali.
Nakuuliza.
Eh, mimi nimeenjoy, niko vizuri, najisikia raha kabisa nyumbani kwangu.
Unajisikia raha.
Burudani kabisa eh.
Weekend imeendaje?
Unauliza jibu, unauliza swali, niko fresh na niko poa.
Weekend imekuwa poa.
Niwaulize ndugu zangu, jana ameshinda goli moja la tabu tabu.
Ndugu zako?
Eh, kina jamaa wale Chama FC. Chama Sports Club.
Wacha bana.
Eh.
Walishinda goli moja kwa
Chama Sports Club wameshinda goli 1-0. Eh. Hawana furaha wao.
Hawana furaha.
Eh, hawana raha.
Na walishinda.
Eh, wameshinda kwa yani ndio hivyo, tufanyeje? Mama nibebe, mama nipeleko, nibebe ifanyavyo.
Nyelo mmezihesabu moja.
Chama Sports Club, kuna timu inaitwa Chama Sports Club.
Hapa Tanzania?
Eh, unauliza jibu swali.
Mimi mbona sifahamu?
Na yeye timu haichezeki.
Bana, tuambie tu nani ambaye amekuwa amefanya vizuri sana kwako leo? Pengine tumeshuhudia pia Mamadu akiingia beki ambaye ametoka Chanu.
Ah, mimi niseme kwamba wachezaji wote wamenifurahisha. Mamadu wote na kadhalika, wachezaji 10.
Staili yake ile kuchomekea umeiona?
Na unauliza jibu kama nani mchezaji wa Azamu ile.
Kuna Sukila wa Prince.
Nafikiri afu wa Azamu ile nani? Nani yule midfield namba 8? Nani?
Au nani Mtanzania basi jina?
Mtanzania wetu.
Kapteni wa sasa hivi Bajana.
Bajana. Kama Bajana.
Amenifurahisha sana, ndio mchezaji ambaye unatakiwa unazama kama vile.
Chomekee vile. Ukichomekea unaonekana ni nidhamu.
Eh?
Ukichomekea unaonekana ni
Ah, nidhamu ambayo upo, yani kwamba wewe ndio heshima yako wewe inakupa mpaka kwenye sehemu yote inaonekana. Hiyo ndio nidhamu ambayo inahitajika. Unajua sasa hivi wachezaji washogelea babalela babalela le pete pete mpotela pote ili maji wacheze mambo yaishi. Maisha ni
Goli 7 kesho mnaamka saa ngapi wananchi?
Eh?
Kesho saa ngapi mnaamka wananchi?
Saa 11 na kazini, saa 11 asubuhi.
Nikushukuru, kila laheri, usiku mwema.
Umbea.